Baba, mimi kimsingi naona umsamehe mama na ikiwezekana uzungumze na polisi ili swala tulimalize, kwa maana hakuna faida yoyote itakayotokana na yeye kuwa rumande.
Hapana Crispin, siwezi kufanya jambo hilo. Acha polisi waendelee na uchunguzi wao, na ikibainika ana hatia, itambidi alipe kwa hilo.
Lakini baba, kumbuka yule ni mama wa hii familia. Jamii itatutazama vipi? Mimi nakuomba baba, niko chini ya miguu yako. Msamehe mama, naamini atakuwa amejifunza sasa.
Mama, ni maisha gani sasa haya unaishi? Umeona faida ya tamaa mama? Ona leo unaishia kukaa hapa gerezani, yaani hatutakuona tena. Unaiacha familia ambayo inakutegemea.
Kenge Blue, yaani wewe mtoto ni kichaa. Mimi nimepata matatizo kwa sababu yako, halafu unakuja hapa kuniongelea huo upuuzi wako. Ina maana wewe hujui kuwa mimi ninapambana kwa ajili yako? Yaani mpaka leo hii nafikia hatua ya kuwekwa hapa kwenye hiki chumba kidogo chenye kunguni kwa ajili yako wewe. Huoni yote hayo?
Mama, kama unapambana kwa ajili yangu huku ukiwa unataka kudhuru watu wengine, basi hakuna hiyo haja. Tena usije kurudia kutumia jina langu kwa hila zako.
Crispin, mimi siwezi kuingilia kazi ya polisi. Kwa sasa wao wanaendelea na uchunguzi. Hata wale majangili niliowalipa pesa ili kukukomboa nao wameshatiwa nguvuni. Hii inishakuwa wenyewe watatajana. Kijana wangu, ni bora mtu ayaguse maisha yangu, lakini sio kukugusa wewe. Muda umekwenda sana, inabidi tuwahi kazini. Leo tuna kikao na wale wawekezaji wa kwenye sekta ya kilimo cha umwagiliaji. Lazima tuwe pale mapema na wageni watukute sisi. Hiyo ndiyo busara. Twende kijana wangu.
Sawa baba, lakini naomba uyafanyie kazi maneno yangu.
Umekosa haya mama. Tazama, mtu uliyetaka kumuua ndiyo huyo anayekuombea msamaha kwa baba ili akutoe hapa. Mama, badilika mama yangu. Ni kwa nini unapenda kuishi kwa maisha ya kutanguliza tamaa mbele? Umesahau Waswahili walisema tamaa mbele na mauti nyuma. Wewe Suleia, ondoka hapa mara moja, na siku nyingine usisogeze pua yako hapa, maana nikikukamata mikononi nitakubana kwenye hizi nondo hadi utokwe na haja.
Dada, mimi naitwa Mazuwa. Nimetoka kijijini, natafuta kazi na naweza kufanya kazi mbalimbali za nyumbani.
Sasa mimi nitakuamini vipi kuwa wewe ni mtu mzuri? Watu wa namna yako wanaotoka kijijini kuja kutafuta kazi, nasikia sio waaminifu kabisa.
Dada, naomba uniamini. Mimi kweli nina shida ya kazi na sijawahi kuwa na tabia mbaya. Hata kama unataka nikupeleke kijijini nilikotoka kwa mama yangu, mimi niko tayari dada.
Sawa, hebu subiri hapa, mama akirudi nimwambie ombi lako. Akikukubalia yeye, basi utaanza kazi.
Nitashukuru sana dada kwa msaada wako na Mungu akubariki sana. Dada, nisaidie maana sina hata pa kukaa. Nilifika mjini na nilikutana na wezi wakanichukulia kila kitu. Mwambie mama niko tayari kufanya kazi bila malipo ili nipate pa kukaa dada.
Wakili, ina maana ninakwenda kufeli. Sasa nini faida ya kukulipa hela zangu? Maana pesa umechukua na hunionyeshi dalili ya kushinda hii kesi.
Madam Zakia, mambo yamekuwa magumu kwa sababu Kipanga na genge lake wamekamatwa, na nimepata habari wamethibitisha kuwa uliwatuma kumuua Crispin. Mbaya zaidi, ushahidi wa jumbe zako zimenaswa pia kwenye simu ya Kipanga.
Ina maana ndio nakwenda gerezani? Wakili Stefan, naomba mfanye kitu kunisaidia. Nikitoka hapa na kuahidi kukupa hela utakayotaka. Nisaidie wakili, siko tayari kukaa gerezani. Nina mambo mengi ya kufanya, sijayamaliza.
Kimsingi bado napambana, sijakubali kushindwa, na lengo sio kushindwa, Madam Zakia. Nilichokifanya ni kukupa taswira kwa namna kesi ilivyo ngumu kwa upande wetu, lakini haimaanishi eti tumekata tamaa. Nitafanya kila ninaloweza kuhakikisha unatoka na hii kesi tunashinda.